E bwana, leo nataka ni share kidogo na nyinyi ndugu zangu, rafiki zangu. Kuna watu wengi sana uwaga wananiuliza maswali, hivi wewe unaweza kusafiri kwenda Marekani, unaendaje ingali haujui lugha? Wani manake wananiambia sijui English, na wao wanajua lakini huwa wanakosa. Lakini mimi nataka niwaambieni kitu kimoja, wale watu ambao mnataka kusafiri, uwe unajua lugha, huwe haujui lugha, wewe unayetaka kwenda Marekani, sizungumzii nchi nyingine, hakuna sehemu nyepesi kupata visa, visiting visa, yani namaanisha visa ya matembezi, sio ya kwenda kufanya kazi, visiting visa, visa ya matembezi. Hakuna sehemu nyepesi kama ya Marekani. Unajua kwa nini nakwambia nyepesi? Ipo hivi, hakuhitaji bank statement yako pale, hakuhitaji mwaliko. Marekani aamini makaratasi, sijui mnanielewa vizuri. Kitu kikubwa unapotaka kwenda pale, kama umeshajaza hizo 36 zako, sijui hizo application zako, usiende pale kwa mawazo ya makaratasi yako uliyabeba, utafeli. Makaratasi yaweke pembeni, nenda na ubongo wako, weka memory. Jitahidini sana kuweka memory. Wewe unasema eti unataka kwenda, una mwaliko. Hivi hawa wazungu wanapokujaga hapa kwetu huwa wanaalikwa na nani? Hawa wazungu wanapokujaga hapa kwetu wanajua Kiswahili? Lakini si tunawapokea na watu si wanawasindikiza huko mambo gani wapi wapi, na maisha yao si yanaenda hivi? Wewe na akili zako timamu, mzungu ajenge vivutio vya watalii alafu eti achukue watu kwa ajili wanaojua English au watu ambao wenye mialiko. Hivyo ulimwona ni mpumbavu? Unaweza kwenda Marekani bila ya mwaliko, ukajialika mwenyewe na ukafanya interview yako mwenyewe. Kikubwa zaidi tu, unapoulizwa maswali, hata kama huna biashara, wewe unaposema tu, hata unaweza ukabuni, mimi kweli sina biashara, lakini ukaenda pale ukasema unayo biashara, unauza nini? Nauza njugu. Njugu zako unauza shilingi ngapi kwa siku? Bana, mimi kwa siku nauza njugu zangu 500. Kwa mwaka, sasa hiyo 500 mara kwa mwaka hujui kiasi hiki. Una mke? Ninaye. Watoto? Ninao. Kwa nini unakwenda bila ya mke wangu ama eti bila mke wako? Ah, mke wangu labda ni mtumishi. Yaani wewe tengeneza zile vitu vyote vitoke kichwani, wala usitengeneze vitu vya kutoka kwenye makaratasi. Mzungu mwanangu, hapo umemweza. Lakini ukianza zile sasa sasa, sijui utoe makaratasi yako, eti unaenda Marekani kufanya nini? Hujui, naenda holiday, naenda kufanya shopping, mimi ni tajiri. Hata kama we masikini, tatizo lenu watu mnashindwaga kushtua umasikini. Jishtueni umasikini. Marekani visa ni nyepesi sana, tena ni sana, ila usiende na mikaratasi yako pale, wala haiangalii wala hawaamini mikaratasi, na wala usiende pale eti kwa sababu eti wewe unajua English. Wewe nenda pale waambie mimi sijui English, I don't know English. Wewe ongea zako Kiswahili tu, then shit. Mzungu mwenyewe atakunyooshea pale maelezo na utapata visa yako vizuri. Wewe yani usihangaike na mwaliko tena. Ndugu yangu, asilimia kubwa wanaopata mialiko ndio wanaokosaga visa pale, kwa sababu utakuwa na maswali mengi. Utaulizwa maswali pale ya yule mtu, kumbe pengine mwaliko wenyewe wa mchongo. Wewe utaulizwa, bwana, huyu mtu aliyekualika ni raia wa kule au sio raia wa huku? Kumbe jitu kule sio raia, wewe utasema raia. Wewe utaulizwa huyu mtu Afrika labda huko alikuja lini?
Sasa hayo maswali yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo achana na habari ya mialiko. Jialike mwenyewe uondoke wewe, acha ufala wewe. Wewe vipi? Bwana, naitwa DR.MANYAUNYAU. Kwa sasa hivi niko zangu Mombasa, Bamburi. Sawa? Kama kuna vitu ambavyo unataka niwaelekeze wale watu ambao mnataka safari, niandikie tu hapo, nitakuwafundisha vizuri tu. Namba za simu ni 0755 63 12 91. Nimeongea tu kwa ufupi, lakini nitarekodi vizuri, nitawaelewesha kwa utulivu. Bye bye.